Wachawi!
Tuna roho mbaya, kuua na kuloga ndo furaha yetu.
Watoto wangu, nimewafunza uchawi kwa lengo moja. Nataka mniletee nguvu ya sindari kwa vijana wa kijiji hiki, na hiyo nguvu tukiipata tutatawala kijiji kizima.
Niamini Mkodoshi baba, imeisha. Yaani tukipata kijiji hiki muda wote nakula minyama ya watu.
Safi sana Mkodoshi, unajua na miru za nyama za wanakijiji, najua utaniletea.
Imeisha hiyo baba, yaani mimi Mkodoshi namba mbaya. Wachawi
Tuna roho mbaya, kuua na kuloga ndo furaha yetu.
Baby bwana, si unajua kama tuko njiani, alafu na kuna watu wanapita.
Oh, kumbe tupo njiani. Baby, si unajua kama wewe ni mzuri sana. Uzuri wako ndo unanichanganya. Yaani natamani kukuridhisha hiki kijiji chote kizima. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Kweli baby, ndio maana nakupenda sana baby wangu, nakupenda sana tena sana.
Wow, ndo maana nakupenda. Yaani natamani hiki kijiji nikuridhishe wewe kwa sababu wewe ni malkia wa moyo wangu. Sina mwingine zaidi yako. Eh? Nisipokupenda, tampenda nani sasa? Eh? Nakupenda kuliko kila kitu hapa chini ya jua.
Mambo.
Mambo mrembo, vipi?
Rita, na mazungumzo na wewe.
Oh, mimi mna mazungumzo. Baby, kwa heri. Baadaye basi.
Mhm. Niambie.
Unajisaulisha eh? Huyu kijana lazima atolewe sadaka.
Wewe kama unataka uone ngambo yangu ya pili, ingia kwenye mambo yangu.
Rita, nitakuonesha.
Dada. Dada. Dada.
Naam baba.
Kuja. Muda umefika, inabidi nikuingize nguvu za ukoo wetu.
Baba, mimi siko tayari. Nishakwambia hayo mambo ya miujiza ujiza, sijui mambo ya nguvu, mimi siyataki. Kwani unashindwa kunielewa baba?
Hii mambo ya kurithi nguvu za ukoo wetu ilianza tangu mababu kwa mababu. Inabidi nikuingize nguvu za ukoo wetu.
Baba, mimi siko tayari.
Dada, Dada, njoo.
Kaa hapa. Nakuja tu kuambia kuwa Rita amevunja masharti yetu.
Amevunja masharti gani?
Kuna kijana anatoka naye kimapenzi, na hilo silo jambo jema kwetu.
Ndo hivyo. Kwa hiyo ulikuwa unataka tufanyaje?
Kwani umesahau au?
Wewe. Okay, poa. Naomba nikuache. Ah, sijui kama nikusindikize.
Cheu. Cheu.
Nyam.
Ukoma mara moja.
Vipi?
Poa bro, hatuende kuni mwanangu.
Hapana bro. Si unajua tena mambo yangu, kuna kitoto na kisubiri hapa, eh? Si unajua tena.
Poa bro, baadaye basi.
Okay, sawa, fresh.
Kuna kitu nataka kukuuliza. Hivi bado ungali napendana na Cheo?
Kwa nini unaniuliza?
Nilipenda tu nijue, ila nakushauri kama unampenda Cheo, kaa mbali naye kwa usalama wa maisha yake.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Nafikiri unajua masharti yetu, haturuhusiwi kupenda, na mkuu akijua hili jambo utajitia hatarini.
Kuhusu hilo usiwe na hofu, nitajua la kufanya.
Ah, shauri yako, ila kuwa makini na Mkodoshi na Kara, maana unajua tabia yao vizuri.
Sawa, ndio maana nakupenda rafiki yangu kipenzi. Kuhusu wale, usiwe na mashaka, nitawamudu mwenyewe.
Haya, sawa rafiki yangu.
Sawa. Heshima zako baba.
Heshima zako baba.
Munakaa hapa munashinda kwenda kutafuta nguvu ya sindari, kwani munafurahi gisi mimi baba yenyu sina nguvu? Munaniboa.
Tusamehe baba, tunakwenda.
Acha kunitomolea macho we mzee, najua wewe ni ukoo wa sindari. Anakuja hapa unipe nguvu ya sindari.
Nyinyi wachawi hamutakaa mkaipate nguvu ya ukoo wetu kamwe, na kama unabishi nengeneka nikumalize.
Unatamba kwa ajili ya nguvu ya sindari, weka mzee. Nikiipata ukoo wako mzima, kizazi kwa kizazi, nitatafuna mimi na vijana wangu na mabinti zangu.
Kadansi, Vipi kuhusu swala langu?
Baba, nishakwambia siko tayari na usinihusishe mambo ya ushirikina. Sitaki.
Kadansi! We Kadansi! Kadansi we!
Wachawi!
Tuna roho mbaya, kuua na kuloga ndo furaha yetu.
Nimeshagundua nguvu ya sindari wapi ilipo. Kuna mzee ambaye anaimiliki. Kesho nakwenda kuichukua.
Sawa baba, ubarikiwe kuliko wachawi wote wa kijiji hiki.
Safi sana watoto wangu, mwendelee kuua watu katika kijiji hiki, sababu kuua watu kuna raha zaidi.
Sawa baba, tutafanya vile utakavyo.
Safi sana vijana wangu, kazi iendelee.
Shikamo baba.
Marahaba. Kadansi. Njoo keti hapa. Mwanangu Kadansi, kuna kitu nataka kukuambia. Hizi nguvu nataka kukuridhisha ni nguvu za ukoo wetu, na zilianza tangu kizazi cha kwanza, na hizi nguvu ndizo zinalinda kijiji. Zikiingia mikononi mwa wachawi, kijiji kitaangamia. Sasa ni zamu yako kulinda kijiji. Kwa sasa sina nguvu, nimekuwa mzee.
Rita.
Baby, umenijuaje?
Ila baby, umenichelewesha.
Baby, si nimeshafika.
Haya basi, tuingie ndani faster.
Saizi baby.
Ah, baby, tuingie.
Mbona mapema?
Baby, tuingie basi.
Bado sijakaa hata.
Baby, tuingie.
Haya.
Mzee, nafikiri unajua kinachonileta hapa. Naomba nguvu ya sindari.
Hizo nguvu siwezi kukabidhi nazo.
hata uchanje udongo.
Mzee, hauna tena uwezo ya kumiliki nguvu ya sindari. Sasa nikabidhi mapema kabla sijakumaliza. Unakosa ujanja eh? Nakuja unikabidhi nguvu ya sindari.
Hautaipata kamwe.
Nimechoka kukuvumilia. Chunga nikumalize, chunga nikumalize. Yaani nimekosa nguvu ya sindari. Aka kamzee kapumbavu. Nimefeli watoto wangu, na huyo mzee nimemuilia mbali, na hiyo nguvu ya sindari hanayo, na sijui ameificha wapi.
Baba, nilijua tu hautoboi, ila nina taarifa, huyo mzee ana mtoto wake atakuwa alimpa.
Safi sana Mkodoshi kwa taarifa zako za umbea, ila sijui kama zina uhakika. Nendeni katika kijiji hiki mukaitafute kwa kila kijana, alafu taarifa mniletee.
Sawa baba, tutafanya vile utakavyo.
Wachawi!
Tunaomba kuua na kuloga ndio furaha yetu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, umerudi?
Ndiyo mama, nimerudi ila nina njaa.
Oh mwanangu, subiri nikuandalie chai.
Nguvu ya sindari.
Tupe fasta tuondoke, hatuna muda wa kupoteza.
Ila ni kama dharau. Mtebedo kama yeye anaweza kuwa na nguvu za sindari. Kama nilivyokuambia, sina huruma na mtu. Tumalize tuondoke.
Yo mwana wani we, yo mimba hiwa mali ya mimba hiya makwira, yo mabo bina kwaye miongwe na kuwa, yo mali ya mimba hiya makwira, yo mwana wani we, yo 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 yo.
Kwani hapa ni wapi? Na nimefikaje hapa? Na nini kimenikuta? Mbona kama sina kumbukumbu yoyote? Na nimefikaje hapa porini?
Wachawi.
Wapo wengi kwenye hiki kijiji. Usipofanya angalisho watakumaliza kakaangu.
Kumbe ndo hivyo.
Sawa basi kakangu, wewe nenda.
Hii nyama. Habari kwa mkuu, nyama nyeusi ndo vitu vyangu.
Baby, huu vipi? Ni chizi au?
Hapana bibi, ni kakangu, si unajua tena mambo ya washemeki jinsi alivyo.
Oh, kumbe shemeji. Ila ni ana vituko.
Mwelewe tu, mwelewe, ndio mambo ya washemeki.
Chawi,
Tuna roho mbaya, kuua na kuroga ndo furaha yetu.
Taarifa.
Baba, kila kijana ambaye tuliyemuona ana nguvu ya sindari.
Baba, Mkodoshi na taarifa njema.
Safi sana Mkodoshi, nipe taarifa Mkodoshi, najua hujawahi kuniangusha.
Mabinti zako wameshaanza umalaya na kakijana kamoja kacheu, mimi nitakatafuna baba muda wote, nitakameza.
Wewe Mkodoshi, nimewaza umeleta taarifa za sindari hapa, unaniletea taarifa za umbea umbea tu. Ila ni kweli, nani ameanza umalaya tena kati yenu?
Sio kweli baba, usimwamini Mkodoshi.
Nauliza tena, ni nani amevunja masharti kwa kufanya umalaya? Na ndio maana tumekosa nguvu ya sindari sababu ya umalaya wenyu.
Ni Rita baba.
Uongo baba, ni uongo.
Nyamaza, nyamaza tena, nasema nyamaza, nisije kugeuza kuku. Muda wa kutafuta sindari wewe ndio muda wa kufanya mapenzi. Shanzi.
Basi nisamehe baba, sitarudia tena.
Sawa sawa sawa.
Cheu, nakuomba mara moja.
Ah, Cheu, mimi nawahi nyumbani basi.
Okay, baridi, mimi namsikiliza Manzi pale.
Poa.
Baadaye.
Mambo,
Ah, fresh tu. Niambie.
nina zawadi yako.
Wow. Embe. Asante. Nimeipenda.
Mbona sasa hujaikula?
Ah, usijali, taikulia hata njiani.
Hebu ikulia hapa hapa ndio nitaridhika. Hauipendi au?
Haya.
Cheo, naomba yangu.
Hebu nipe hiyo embe. Cheu, tafadhali.
Baby, asa mbona umeitupa?
Ah, baby usijali, ni wivu tu. Mwanamke mwingine amekupatia embe na mimi niko hapa. Wala usihofu, nitakuletea maembe makubwa jioni.
Oh baby, usijali. Aya, samani. Baby wangu amenikatalia nisile. Sawa. Kwaherini basi.
Bye bye.
Wewe nisikilize vizuri, hiyo yako ya kwanza na ya mwisho kufatana na mambo yangu. Umenisikiliza?
Sivyo? Nitakuua.
Unanitishia?
Kutishia nitakuua.
Yaani wewe una bahati. Ungikawia kadogo ningekuta maiti.
Ndio unaongea naye. Ha? Inamaanisha uniogopi?
Hivi wewe kwa unapenda sana fuatilia mambo ya watu?
Nitawaonesha.
Nitaonesha. Twende zetu.
Ndio hivyo mwanangu, hii kijiji kimechafuka balaa, wanawake wote wachawi.
Sikia mwanangu, mimi siamini kuhusu uchawi. Uchawi ulikuwaga zamani kwa mababu zetu, ila saa hizi uchawi haupo.
Sikia bro, unakumbuka hiyo siku nilienda kukata kuni?
Ya, nakumbuka.
Ndio hivyo mwanangu, ile siku ndio maana nakwambia wadada wote wenye wa hii kijiji wachawi, wachawi. Tena na ulivyokuwa na tabia za umalaya bro, nakushauri hangi.
Unajua siamini maneno yako.
Amini usiamini bro, lakini nakwambia huyo mdada kama huyo mdada nikimuona bro, naweza kumpa.
Bro, mbona kimya?
Baby, vipi? Mbona mwenzio amekimbia?
Sijui, nikuulize wewe kwa sababu alivyokuona ndo akakimbia. Sijui mnafahamiana.
Simfamie wala furahi kuniona.
Aya basi sawa, karibu ndani.
Wachawi,
Tuna roho mbaya, kuua na kuloga ndo furaha yetu.
Baba, leo sikufurahi kabisa. Kuna kijana nitaka kumalizia, kumbe wanafanya ukahaba na Rita, akanizuia.
Uongo huyo baba.
Funga kinywa Rita, funga kinywa kabisa, na kujua vizuri. Mkodoshi, na kuachia hiyo kazi kuhusu huyo kijana, unajua gisi utafanya.
Sawa sawa baba, kuhusu shemeji yangu niachie, nitajua cha kufanya mimi mwenyewe.
Wewe unasema nini?
Usijali baba, nitamaliza.
Let's go.
Unaogopa eh? Unaogopa? Ole wako! Nisikie umeambia Cheo kitu. Unajua nitakufanya nini? Nitakumalizia mbali. Ole wako! Umenisikia? Eh? Umenisikia?
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Pata! Njoo, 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 njoo. Zile takataka.
Cheo, vipi? Unafuata nini hapa?
Mwanangu, swali gani hilo? Wewe si rafiki yangu au fresh? Hiyo siku tulikuwaga na wewe, ulipomwona wewe binti ukakimbia. Unaweza niambia ni kipi kilikufanya ukimbie?
Sikia bro, usinitafutie matatizo. Mwenyewe uende kaulize mwanamke wako.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Pige poa baridi. Lakini ujue kitakachonikuta, ujue kuna unasababisha wewe. Sikia bro, mwanamke wako mchawi. Mchawi, mchawi tena mchawi. Na unakumbuka hiyo siku? Hiyo siku nimekwambia kama nimeona watu wanaoa watu. Mwanamke wako alikuwepo. Alikuwepo bro. Si basi, ondoka basi. Ondoka bro. Ondoka.
Sawa, naondoka. Ila ujue siamini maneno yako. Naona ushaanza kuwa na hofu juu ya mpenzi wangu. Baridi mzee, baridi, naondoka.
Ondoka basi, ondoka. Mbona ondoki? Ondoka bro.
Fresh, naondoka.
Ondoka bro.
Na usinitafute.
Nikutafuta kunini? Ondoka bro.
Nilikwambia nini?
Nisamehe. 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 Nisamehe.
Siwezi kukusamehe. Adhabu yako.
Nguvu ya sindari, nguvu ya sindari.
Wewe mzee vipi?
Nguvu ya sindari. Toka! Hauna lolote wewe, toka wewe.
Oya. Oya mzee. Oya. Oya. Mwanetu vipi? Oya mwanangu, unajizalilisha mzee.
Baby, unatoka kazini? Nichumu. Nichumu.
Mwanangu, mbona sikuelewi? Umepatwa na nini?
Kumbuka ya wahenga. Baby, kumbuka ya wahenga. Nichumu, nichumu. Nichumu baby. Baby.
Ah, mwanangu, usiniambie kama umekuwa chizi. Unajua sikuelewi.
Baby, baby nichumu.
Mbona sikuelewi?
Nichumu baby. Baby nichumu. Baby, baby.
Kwani unafanya hivyo?
Kwani unasahau kama wewe ni shemeji yetu? Kwani unakuwa mkatili hivyo? Nitajua mimi mwenyewe cha kumfanya, hakuna cha kunipangia hapa.
Nisamehe.
Wanaitaka mkodoshi, mtu asiyekuwa na huruma. Yaani mimi muda wote mwa, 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 nakula minyama ya watu. Yaani hapa amenikuta niko kwenye mti zuri, nitakupunguzia adhabu. Chukua shemeji.
Mwanangu Kadanshi, mwanangu Kadanshi, mwanangu Kadanshi, amka nikwambie. Mwanangu Kadanshi, tayari nimekwisha kuwekea nguvu ya sindaa ya ukoo wetu, na nimekuletea kinga ya kukulinda na wachawi, usije ukaitoa kamwe. Mimi baba yako hutaniona tena kwenye maisha yako. Kwa heri mwanangu, mwanangu.
Wow, hatimaye umeamka.
Nimefikaje hapa?
Nilikuokota baharini na nikakuleta hapa.
Wewe ndio umeniwekea hii.
Hapana, kwani nini kimekukuta?
Sijui.
Okay, fresh, jisikie kama upo nyumbani, maana hapa ndo nyumbani. Utakapokaa sawa utaniambia. Wacha mimi nikuache, mimi nitafute kuni. Baadaye basi. Vipi, umeshakumbuka chochote?
Nakumbuka mara ya mwisho nilijikuta porini.
Alafu nikajitosa baharini, ndipo nimejikuta hapa kwako. Lakini kuna ndoto niliota, kuna mzee alinipatia hii kwenye ndoto, lakini ghafla nilipozinduka nikajikuta niko nayo. Sasa sijui nini kinaendelea,
Na vipi kuhusu huyo mzee, unamfahamu au?
sijui, ila kwenye ndoto amedai eti kuwa ni baba yangu, lakini sielewi.
Ndugu yangu, ili kama sio jambo baya, acha itakuwa jambo zuri, ila wewe endelea kufikiria tu, na imani utakumbuka kitu na utajua nini kinaendelea.
Nakuelewa kaka, asante.
Wachawi,
Tuna roho mbaya, kuua na kuloga ndio furaha yetu.
Baba, nina taarifa mbaya.
Nimeona yote yaliyotokea, ila hiyo kazi naikabidhi Mkodoshi, ataimaliza. Mkodoshi, hiyo kazi na kukabidhi.
Baba, kama unavyonijua mimi Mkodoshi, namba mbaya, yaani kale ka kijana takuleta nyama yako katafuna muda wote. Nani na hasira leo?
Mkodoshi, nimekukabidhi nguvu kuliko madada zako wote, na imani hutaniangusha. Usinifanye nisije kakasirika.
Sidhani kama Mkodoshi ataweza hiyo kazi, maana huyo kijana sio wa kawaida.
Baba, naomba uniachie hiyo kijana, mimi mwenyewe nitamaliza. Alafu napenda nikuletee nini? Mguru ama kalio? Baba, chaja wa mabinti zako wameshaanza kunichanganya kichwa. Yaani inabidi nishike bakora yangu ya zamani. Muda wote shu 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 amtoboe.
Safi sana Mkodoshi, nasubiri unitimizie kazi yangu, na ukinengeneka na kumaliza. Wachawi,
Tuna roho mbaya, kuua na kuloga ndio furaha yetu.
Umefika, ila umechelewa sana.
Samahani kaka, ila nahisi sijachelewa sana. Acha na mimi tuanze pamoja.
Hongera sana kaka, naona kwenye ulimaji uko vizuri sana,
Asante.
ila nilikuwa nataka nijue story yako ya maisha kwa kifupi. Unaitwa nani na ulitokea wapi?
Naitwa Kadanshi. Ni mtoto wa pekee ndani ya familia. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa niko shambani, alafu ghafla nikajikuta porini ndani ya msitu, na hiyo msitu siutambui. Ndipo nikaogelea mpaka ndani ya kijiji.
Okay, fresh. Nafurahi kujua jina lako, ila kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia.
Kitu gani?
Unaona pale ambapo tunaishi, mimi sitaendelea kuishi hapo, maana nina kwangu binafsi.
Oh.
Pale ni kwa ndugu yangu tu na haishi hapo. Tangia sasa ndiye ndaishi kwangu na utaishi hapo mwenyewe. Takuwa nakuja tu kukusalimia,
Asante sana kaka, yaani hii ni zaidi ya msaada. Nashukuru.
hata usijali.
Wananitaka mkodoshi, mtu asiyekuwa na huruma. Yaani muda wote ukiniona tu kwisha habari yako. Naomba nguvu ya sindani. Na ukibisha, ngoja nikuoneshe show zangu.
Sikia nikwambie, we panya, we ndio waambie yule ambaye kuna watuma mwache kunifuatilia, la sivyo nitawamaliza. Unasikia? Potee.
Yule kijana
Nyamaza, nyamaza Mkodoshi, unaniboa sana. Mimi mwenyewe ndafanya kazi yangu.
Nimeshawaonya kuendelea kunifuatilia na sitaki nitumie nguvu. Naomba ondoke.
Acha masiara wewe dogo, kwani unajua mimi ni nani? Mimi ndo guru katika kijiji hiki, mtaa mzima wamenielewa. Yaani wao wanataka kusema nini sasa? Nakuja unipe nguvu ya sindari, kama sio hivyo nakula nyama.
Narudia kwa mara ya mwisho, hebu ondoka.
Hii ni ya Kikorea. Watoto wangu, huyo kijana sio mtu wa kawaida, na nguvu za sindari tayari zimeshamvaa na ana kinga mkononi mwake, na hiyo kinga inatakiwa iondolewe. Na nyinyi mabinti zangu, mmoja wenu anatakiwa fanye hiyo kazi.
Sasa baba, tafanyaje hiyo kazi wakati sote tumeshindwa?
Mwanangu Kari, inatakiwa tumteke kimapenzi.
Safi sana baba, safi sana. Rita taweza hizo kazi, maana namkutaka na kakijana kacheo. Nasema uongo?
Uongo baba, uongo.
Kausha Rita, nakujua vizuri. Rima binti yangu,
Abeba.
nakutuma kwa hiyo kijana, nenda ukamtoe hiyo kinga kwa mikono yako, ila tutakutoa nguvu za kichawi uwe binti wa kawaida,
Kwa nini baba?
ili asikutambue.
Sawa baba, nitafanya kazi yako kama vile unavyotaka.
Sawa. Wachawi.
Tuna roho mbaya, kuua na kuloga ndo furaha yetu.
Umeamkaje? Usiniogope.
Shogangu, una uhakika utaweza ile kazi kabisa?
Sijui, ila nitajitahidi.
Jitahidi kabisa. Nilivyosikia huyo mkaka ana binguvu. Ha. Jitahidi.
Usiwe na wasiwasi, nitamudu mwenyewe.
Nakuamini sana shoga yangu. Haujawahi kuniangusha. Haya, twende basi tukaone jinsi utakavyotumika.
Haya.
Mambo.
Na kipi kilikufanya ukakimbia siku ile?
Unajua siku ile nilijikuta hapa na sikujua nilifikaje fikaje hapa. Nikaogopa, nikadhani kwamba umenibaka, lakini nilipoona nikagundua kwamba hukunibaka. Ndio maana nakuja kuambia asante, pia nakuja kuomba msamaha.
Usijali, na pia nimeshakusamehe. Kuna kingine?
Hamna kingine, hamna.
Basi sawa, kama kuna kingine unaweza kwenda.
Ila samahani, unaitwa nani?
Naitwa Kadanshi.
Kadanshi. Naitwa Rima. Kadanshi, mambo.
Poa.
Kadanshi,
Vipi? Unataka nini?
naomba nichumie pia hembe. Kadanshi, asante. Kadanshi, kuna kitu nataka kukwambia. Unajua pindi nilipokuona kwa mara ya kwanza, nilisikia umeteka moyo wangu. Nilitokea kukupenda sana. Uwe mzuri, uwe handsome. Kwa hiyo nilitokea kukupenda. Kadanshi, please, naomba usinikatae. Nitaona kama mimi sina bahati kwenye hii dunia. Kadanshi, naomba kubali ombi langu. Nakupenda sana.
Naam.
Naomba nielezee historia ya maisha yako kiufupi.
Stori ya maisha yangu, nimetoka kwenye mti. Sasa mbona umecheka?
Umetoka wapi?
Nimetoka baharini.
Baharini ama porini?
Nimetoka kote.
Na vipi kuhusu
Hii ni dawa.
Dawa gani?
Dawa tu ya kunilinda. Nilipewa na babu yangu.
Hebu itoe.
Sitaki, siwezi nikaitoa.
Kwa nini? Hebu itoe bwana.
Sitaki.
Toa. Naomba nipe tena.
Nzuri.
Sana. Busu lako ni tamu. Tamu kama asali. Kweli nakupenda sana baby. Ila toa hii kamba.
Okay, nitaitoa, ila sio sasa hivi. Vipi, umekasirika au?
Ndio nimekasirika.
Ah, usio unasirika bwana. Cheki ulivyokuwa mbaya hivi. Ha? Usisirike, nitakupa zingine mabusu kama asali. Eh? Cheka basi, cheka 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 cheka. Amecheka jamani.
Shogangu,